Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Tulianza jana na neno letu ambalo lilikuwa na kichwa kinasema kuzaliwa upya. Jana tulianza na utangulizi, lakini kabla ya yote tulikwambia kwamba neno hili limeachiliwa kwa watu wote, iwe umeokoka au haujaokoka. Na kwa wewe ambaye umeokoka, hili neno limeachiliwa kwako ili kukutoa kwenye hali ya udumavu, kwa sababu watu wengi sana wameokoka lakini bado wamedumaa, wako wamestuck sehemu moja. Mtu ameokoka miaka mingi mingi mingi, lakini kumbe rohoni yuko kama mtoto mchanga kabisa, amedumaa sehemu moja. Kwa somo hili, neno hili Baba ameliachilia makusudi. Kama wewe umeshaokoka, basi Mungu ameliachilia ili uweze kujua unatakiwa ufanye nini ili uweze kutoka hapo. Lakini kwa wewe ambaye haujaokoka bado, neno hili limeachiliwa ili likufungue macho, ujue kwamba unatakiwa kuhama kwenye kambi, utoke kwenye kambi ya giza uingie kwenye kambi ya nuru, na huko ndiko kwenye mafanikio yako. Huku kwingine kote unapoteza muda. Tuliendelea endelea jana, tukaongea kwa habari ya nafsi, tukaongea kwa habari ya roho, tukaongea kwa habari ya mwili. Leo kwa sababu ya muda na pia sehemu tunayoenda ni mbali, tutakuacha, nenda kalitafuta hili somo tulianza nalo, liko YouTube bado linapatikana, lakini tunaamini tutaelewana tunavyoendelea huko mbele. Haleluya, amina. Petro wa kwanza, tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 na 24.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
lidumulo hata milele.
You have been born again, not from a mortal origin. Immortal origin nasema seed or sperm. Kule mwanzo tumesema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo. Hii mbegu iharibikayo hapa kwenye Amplified inatuambia sperm au zile mbegu za kiume, hizo ni mbegu zinazoharibika. Sperm. Amen. Mbegu iharibikayo, yani umezaliwa kwa seed or sperm, but from one that is immortal by the ever living and lasting word of God. Wewe namna Mungu alivyokuumba, umeumbwa. Jana tuliongea kwa habari ya roho, nafsi na mwili. Tukasema, tulisoma kwenye Mwanzo 2:7, Mungu alivyoachilia pumzi ya uhai ikaingia kwenye ule udongo aliokuwa anautengeneza na nafsi hai ikafanyika, ndio wewe sasa. Ile pumzi ya uhai tunasema ni roho. Ile roho ndio wewe. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Na hii roho ndio mbegu isiyoharibika. Corrupted seed au mbegu inayoharibika ni ile mbegu inayotokana na sperm au mbegu ya kiume ya mwanaume, nikiweka kwa namna hiyo. Mbegu ya kiume ya mwanaume imekutoa wewe katika mwili. Lakini hapa neno linatuambia you have been born again, yani umezaliwa mara ya pili, umezaliwa upya kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake nini? Rohoni, kule ndiko kuharibiki. Huku mwilini kwenye sperm ndiko kunakoharibika. Haleluya. Tuko sawa? Tuko sawa. Petro na nani? Paulo, mtume Paulo. Tukiangalia mfano wa mtume Paulo, tunamjua mtume Paulo. Alikuwa ni muuaji, alikuwa anafanya uovu sana. Hapo tunaweza kusema alikuwa wakati anafanya yoyote, alikuwa bado hajazaliwa upya, ambalo ndio somo letu leo la kuzaliwa upya. Alikuwa bado anatembea mwilini. Alikuwa anatembea kama yule ambaye amezaliwa na mbegu iharibikayo. Lakini mara baada ya kukutana na Yesu, hapo ndo nasema amezaliwa tena. Amezaliwa kwa upya, kwa mbegu isiyoharibika. Na baada ya kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika, huku kote uovu wake wote huku anauacha, anakuwa ameusahau, anaingia sasa kwenye maisha mapya ya everlasting, maisha ya uzima wa milele kwa mbegu isiyoharibika. Rudia tena kusoma kwa Kiswahili.
Tasoma. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo,
Umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
24.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Majani hukauka na ua lake huanguka,
Majani ukauka na ua lake huanguka. 25.
bali neno la Bwana hudumu hata milele.
Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Yes, tukirudia 24 anasema maana mwili wote ni kama majani. Kwa Kiingereza Amplified inasema for all flesh or mankind is like grass. Yaani kama wewe saizi unatembea hujaokoka, maana yake unatembea kama majani. Muda wowote ule unaweza ukayeyuka, muda wowote unaweza ukanyauka. Kwa nini? Bado hujazaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ile mbegu ambayo haiharibiki inakaa milele. Kama unatembea kwenye mbegu inayoharibika, maana yake muda wowote unaweza ukakauka na ukapotea na ukapotea kabisa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, anasema for all flesh or mankind is like grass and all its glory honor like the flower of grass. Majani yanakauka tu, mimea inakauka tu. Sasa kama wewe bado hujazaliwa mara ya pili, maana yake uko saizi umezaliwa kwa mbegu inayoharibika, na wakati wowote ule inaweza ikafa na ikapotea. Amen. Petro wa kwanza 1 mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Yes, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo,
ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili
ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Kuzaliwa upya maana yake ni kuzaliwa mara ya pili, ili
ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika,
tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wow. Kuna urithi kule mbinguni ambao umeandaliwa kwa wale wote watakaozaliwa mara pili. Hizo ni conditions ambazo Mungu mwenyewe anajua amejiwekea kwamba ukitaka urithi usionyauka, usioharibika, uliotunzwa mbinguni, ni lazima uzaliwe mara pili kwa mbegu isiyoharibika. Hiyo ni condition yake, kama sheria zingine zote alizoziweka na amri zake huko ambazo zinatakiwa zifuatwe huko kwenye Biblia. Na hii ya kuzaliwa mara ya pili ni sheria pia ameiweka kwake. Kama unataka kuona mbingu, kama unataka urithi usioharibika ambao umetunzwa huko juu mbinguni, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Amen. Ni lazima umpe Yesu maisha yako. Ni lazima uokoke. Kinyume cha hapo, ule urithi utaukosa na utaishia kwenye ziwa la moto. Amen. Sasa mtu anazaliwaje mara ya pili? Mtu anazaliwaje mara ya pili? Njia ya kuzaliwa mara ya pili ni moja tu. Tusomee Timotheo wa kwanza 2:3 mpaka 6.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Ambaye hutaka watu wote waokolewe.
na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani huyo?
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo ukitaka kupatana na Mungu, jana niliwaambia automatically tulipozaliwa roho zetu zilikuwa zimekufa. Pamoja na kwamba Mungu alitupulizia pumzi ya uhai kama roho kwetu, lakini baada ya anguko la mwanadamu, baada ya Adam na Eva kuasi pale kwenye bustani ya Eden, roho zetu zilitengana na roho ya Mungu, kukawa na uasi, kukawa na utengano. Sasa huu utengano ndio Mungu ambao anataka kuurudisha, na anasema hapo mpatanishi ni mmoja tu, mwanadamu nani? Mwanadamu nani?
Kristo Yesu,
Inamaanisha unapatanishwa tena na Mungu kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa namna gani? Ni lazima umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa mbegu isiyoharibika, ndipo tutasema huyu amezaliwa tena mara ya pili na yuko entitled kwa ule urithi ambao umehifadhiwa kule mbinguni. Endelea.
ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote
Huyu Yesu alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote
utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mwilini kwa mbegu inayoharibika, unahitaji kuzaliwa rohoni kwa mbegu isiyoharibika. Unazaliwa rohoni kwa kumpokea Yesu na kumkiri Yesu ambaye Mungu amemweka awe mpatanishi kati ya mwanadamu na nafsi yake.
Unampokea na kumkiri kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo utakuwa umepatanishwa na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye hujaokoka, leo hakikisha unaokoka kabisa, kwa sababu shetani ameshakutumia muda mrefu sana na uko kwenye hatari, kwa sababu hilo jani likikauka saa hizi unaikosa na mbingu kabisa. Amen. Kwa kama hujaokoka hakikisha leo unaokoka. Na kama ni mwanadamu ambaye umezaliwa kwa mbegu inayoharibika, sperm, mbegu ya kiume, maana yake ni kwamba mambo yako yote yataoperate kwa namna ya mwili na sio roho. Na tulikwambia jana, roho ndio inayotakiwa kucontrol maisha yako. Hii nafsi inatakiwa iwe controlled na roho yako. Kila kitu kinatakiwa kiwe controlled na roho yako. Ndio maana ya neno unasema muenende katika roho na sio mwili. Unaenendaje katika roho na sio mwili wakati wewe ni mwili uko duniani? Kwa sababu Mungu anataka uongozwe na roho. Roho ndio icontrol nafsi yako, roho ndio icontrol mwili wako. Lakini mtu ambaye hajazaliwa kwa mbegu isiyoharibika, maana yake mwili ndio unao control maisha yake. Na mambo ya mwilini tunasema ni mauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wanapotea kwa sababu tu wanaishi mwilini, hawaongozwi, hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanatumia akili zao, wanatumia nguvu zao, wanatumia vyeti vyao, wanatumia status zao. Kila kitu kuhusu wao ni habari za mwilini. Hawana hofu ya Mungu. Wanamjua huyu Mungu, lakini hawana hofu naye. Wanamjua huyu Mungu, lakini hawataki kumjua. Hawataki kujua njia zake, hawataki kujua wala sheria zake. Wanajua kuhusu msalaba, lakini hawataki kujua zaidi kuhusu huu msalaba umebeba kitu gani. Ule msalaba pale, mwanadamu usiuangalie kwa namna ya kawaida kawaida. Ule msalaba umebeba maisha yako. Ule msalaba sio tu mbao ambazo huwa unaziona zimeengiwa kule kanisani au sehemu yoyote. Ule msalaba ni kila kitu kwako, ni kitu kikubwa sana. Usiuangalie kwa namna ya tofauti sana. Hebu taka kujua huu msalaba ni nini. Pale msalabani neno linasema yote yaliisha. Kama yote yaliisha, wewe kwa nini una masumbufu ya dunia na msalaba uko pale? Kwa nini? Kuna kitu hakiko sawa sehemu. Kuna kitu hakiko sawa sehemu. Unatembea kama mwanadamu aliyezaliwa kwa mbegu inayoharibika, na hii mbegu isiyoharibika hauna habari nayo. Angalia kazi iliyofanyika pale msalabani. Ni kazi ambayo hakuna namna dunia inaweza karekodi ile kazi iliyofanyika pale msalabani. Amen. Hakuna kazi iliyokuwa kubwa zaidi ya kazi iliyotendeka msalabani. Kwa Yesu kufa pale msalabani, ulimwengu wote uliokolewa. Kwa Yesu kufa pale msalabani, yote yalikwisha. Kwa Yesu kufa pale msalabani, tulipatanishwa na nafsi yake. Sasa wengi sana wanaangalia kwa namna ya mwili na macho yao yamefungwa. Kwa nini? Ni wanatembea kama mbegu inayoharibika. Wanaangalia namna za kidunia dunia. Wanatamani mafanikio ya haraka ambayo yanaisha tu kwa siku. Amen. Mafanikio yanayoanzia mwilini obviously hayatakuwa rohoni. Mafanikio yanatakiwa yaanzie rohoni, yamalizikie mwilini. Jana niliwapa mfano wa mti au mmea. Ule mmea, ule mzizi wake ndio unaomata. Kwa sisi kinachomata ni mambo ya rohoni, sio mambo ya juu. Ule mzizi unamata, mzizi ukipata maji vizuri, ukapata mbolea, ukapata chakula chake, matunda tutayaona huku juu. Sasa matunda ya kwetu yanatokea baada ya rohoni kwetu, kiroho chetu kuwa kizuri, kiwa kimetiwa mbolea na maji na ina udongo mzuri. Huku mwilini lazima tutaona matokeo. Matokeo ya wewe jinsi ulivyo, tukikuangalia jinsi ulivyo, tuna uwezo wa kusema rohoni kwako kukoje. Amen. Kwa sababu kule ndiko chimbuko letu. Sasa usiangalie kuanza kutafuta mambo ya mwilini, alafu kule rohoni kwako kiroho chako hakieleweki. Amen. Kule rohoni kwako kumedumaa, hauna mawasiliano na Mungu. Yohana 3:1-2 inasemaje?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yes. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Watu wanaojua sana huu mstari. Katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni mafanikio yako huku yanategemea na roho yako itakavyofanikiwa. Na hapa neno nasema mambo yako Yote. Kwa mambo yako yote yanafanikiwa kama roho yako imefanikiwa. Amen. Sio mwili, roho. Haleluya. Yes. Tukimwangalia Petro, Mtume Petro, Simon Petro. Petro, kuna ile story kwenye Biblia kama ni msomaji wa Biblia, lakini kama sio msomaji wa Biblia hakikisha unakuwa msomaji wa Biblia. Petro alienda kuvua na wenzake usiku kucha hawajapata samaki. Lakini baadaye Yesu anawaambia, yeye mnendeni mkashushe. Mkashushe hizo nyavu kule mvue. Petro akasema tumekaa tumekesha usiku mzima hatujaona kitu, lakini kwa neno lako tutaenda. Walienda wakapata samaki mpaka wakazidiwa, wakaita na washirika wenzao kule, wakaja, vyombo vikajaa mpaka vinataka kuzama. Petro alivyorudi kule pwani akamwambia Yesu, ondoka hapa kwangu. Hebu tusomee Luka 5:8. Ondoka hapa kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Luka 5:8.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu
Alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu
akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Kwa nini Petro hakugundua kuanzia huko mwanzo kwamba yeye ni mtu mwenye dhambi? Kwa nini? Kwa nini amekuja kugundua saizi? Kwa nini amekuja kugundua saizi? Na Yesu alimwambiaje?
Mstari wa
Okay, Yesu alimwambia nifuate. Nifuate maana yake ni nifuate, anamuinvite. Kama hivi leo tunavyokuambia njoo hapa leo, Yesu anakuita umpe Yesu maisha yako, maana yake anakuinvite, come to me. Tayari umeshaniona mimi Yesu, umeona nguvu zangu na uwezo wangu. Petro kuna namna, kuna kitu kiliingia ndani yake, akaona hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Kuna namna roho yake, kuna kitu kiliingia, akaona hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Na tayari ndani yake alijua kabisa huyu ni Mungu. Akamwambia ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu alivyosema nifuate, maana yake anamwambia unastahili au unapaswa kuzaliwa mara ya pili. Ni invitation anampa, unatakiwa sasa uzaliwe kwa mbegu isiyoharibika. Ni lazima uzaliwe mara ya pili, ni lazima uzaliwe kwa upya ili uongozwe na Yesu katika njia zako zote. Na tunaona Petro hakusita. Saa ile ile alisema niko tayari, na aliapo hapo aliyemfuata Yesu. Tofauti na watu wa saizi, jamani, watu tunaita watu wakuokoka, njoo uokoke kama hujaokoka, njoo uokoke. Tunaelezea kuokoka ni nini. Mtu umekaa hapo na hujaokoka na bado umekubali shetani akushikilia hapo kwenye kiti, akushikilia kupinia hapo kwenye kiti, na mpaka unaondoka bado hujaokoka. Petro, Simon Petro saa ile ile aliacha kila kitu, aliacha na kazi ya uvuvi kabisa, akaamua ninakufuata Yesu, nimekuona wewe ni Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Sasa Mungu anasema wanadamu wana macho lakini hawaoni. Wengi sana wana macho lakini hawaoni. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema. Wana masikio lakini hawasikii. Fikra zao ziko mwilini na ndizo zinazoongoza hatua zao. Mtu hatua zake zinaongozwa na elimu anayobeba, aliyobeba, anaongozwa na namna anavyojua au pesa alizonazo au mali alizonazo. Ndio vitu vinavyoongoza maisha ya watu, lakini hawataki kujua huku kwenye roho kuna nini. Waliookoka nao wamedumaa, wako kama watu ambao hawajielewi. Neno linasema kabisa roho yako ikifanikiwa na utafanikiwa. Sasa wewe mtu ambaye umeokoka unasema umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa nini unashindwa kufanikiwa wakati neno liko wazi? Kwa nini? Kwa nini walokole wengi wanakuwa ni maskini? Why? Sehemu gani wanakosea? Wakati neno linasema roho yako inavyofanikiwa na mwili wako automatically unafanikiwa. Kwa nini wewe ndo unakuwa mtu wa kulialia na umeokoka, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika? Why? Kwa nini wale watu waliozaliwa kwa mbegu zinazoharibika ndio wanao rule dunia? Ndio tunaosema ndio matajiri hapa duniani, ndio tunaosema ndio wamefanikiwa hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa waliookoka kuna namna hamjakaa vizuri. Tutaona huko mbele tunaenda. Kuna namna, kuna vitu havijakaa vizuri kwenu, kwetu, niseme kwetu wote tumeokoka. Kuna vitu havijakaa vizuri kwetu. Amen. Andika hatua za ukuaji wa kiroho. Hatua za ukuaji wa kiroho. Mungu Anataka kila mmoja akue. Anataka Wakristo wote wasiwe wale waliodumaa tena. Kila mmoja akue. Kama vile mtoto anavyozaliwa, anakuwa infant, yule mtoto mchanga anakuwa toddler, yule anayefuatia anaenda anakuwa teenager, wale wa katikati pale anaenda anakuwa mpaka kijana, mpaka anakuwa na mzee. Huyu mtu hajastaka hapa, anaendelea kukua. Na ndivyo Mungu anavyo expect kiroho, na sisi tukue hivyo hivyo. Kwa sababu kuzaliwa kama tunavyozaliwa kwa mbegu isiyoharibika na kwa mbegu inayoharibika, ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa mbegu isiyoharibika. Tusizaliwe alafu tubaki hapo. Yaani usisali tu sala ya toba alafu ukabaki hapo. Mungu anataka uendelee, you progress. Uendelee kuwa infant, uendelee kuwa toddler, uendelee kuwa teenager, uendelee kuwa kijana, uendelee kuwa mzee katika safari yako ya wokovu. Ndio maana jana niliwaambia kuna wazee wameokoka muda mrefu, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado ni infants, wale mabebi wachanga kabisa. Kwa nini? Kuna namna, kuna maarifa yanawapunguka. Na unawakuta hivyo kweli wanateseka. Sio wale ambao neno linatuambia watakuwa. Sio wale ambao neno linatuambia roho zao zinavyofanikiwa na wao ndivyo wanavyofanikiwa. Kuna kitu gani hakiko sawa hapo? Amen. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 8 nitakwambia uishie wapi.
Soma. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Huyu ni Yesu tunamzungumzia. Twende.
Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ila mstari wa 10.
Mstari wa ngapi huo unasoma? Soma 11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
12. Hapa ndo nataka uangalie sana sana kuanzia mstari wa 12 turudie.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu,
Yes, 13. Hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
ili tusiwe tena watoto wachanga
Tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku
tukitupwa huko na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa ujanja. 15.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote yaliye kichwa, Kristo.
Yes. Mungu anataka tufikie utimilifu. Huu utimilifu tunaufikia kwa kutoka kwenye hali ya uchanga na tumfikie yeye katika yeye aliye kichwa cha kanisa, Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watimilifu. Tunatakiwa tuwe wakamilifu. Tuenende, tusikae sehemu moja, tusidumae. Utimilifu uko pale mbele. Kwa hiyo ni lazima tuanze hatua, tuuendee. Sasa katika kila sehemu kuna vitu vya kufanya ili uweze kutembea, ili uweze kusogelea utimilifu. Tunaanza sasa. Wewe ulikuwa uko gizani, umekuja umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tutakuita wewe sasa ni mtoto mchanga. Wewe ni mtoto mchanga, ndio unaanza wokovu. Petro wa kwanza 2:2.
Tasoma.
Tunapoenda endelea kujikagua kila mmoja ili ujue uko wapi na unatakiwa kufanya nini. Petro wa kwanza 2:2.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
You see? Tunazungumza na watoto wachanga ambao ndio wametoka kuzaliwa. Wanahitaji nini?
Maziwa.
Maziwa yasiyogushiwa. Ili wafanye nini? Wakue. Amen. Haleluya. Wanahitaji maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu. Tukimchukulia yule mtoto wa mwilini ambaye amezaliwa na mwanadamu wa kawaida, chakula chake ni nini? Chakula chake ni nini?
Maziwa.
Maziwa. Na inajulikana chakula chake ni maziwa, tena maziwa ya mama. Na tena tunaambiwa miezi 6 ya mwanzo anywe maziwa ya mama peke yake. Tunaingiza hivi vingine, sio malaktoje ni manini, basi tu kwa sababu ya mambo ya kidunia dunia. Lakini Mungu aliweka kabisa maziwa ya huyu mtoto, chakula cha huyu mtoto ni maziwa ya mama, na miezi 6 yote wanaita exclusive breastfeeding. Huyu mtoto asipewe chakula kingine chochote, anahitaji kunywa maziwa peke yake.
Kuna wamama hapa nafikiri mnajua, miezi 6 yote hata maji usimpe. Maziwa yale ambayo Mungu ameyatengeneza huku yamebeba kila kitu. Nutrients zote ziko huko, maproteins yote yako huko. Miezi 6 unamnyonyesha bila kumpa kitu kingine na unashangaa anakuwa. Si wanakuwa wale watoto. Tena ukienda kumpima kliniki ameongezeka kilo, lakini anakunywa nini? Just breast milk. Amen. Anakuwa anaenda hatua nyingine. Sasa tukirudi kwenye upande wa kiroho, wewe ambaye umetoka kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno letu linatuambia unahitaji kunywa maziwa yasiyogoshiwa ili upate kukua. Maziwa yasiyogoshiwa ni nini? Neno la Kristo. Amen. Umeokoka, you need the word of God. Unahitaji kusoma Biblia. Iko ndiko chakula chako kitakachokufanya utoke hapo na uhamie kwenye hatua nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, anasema tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Neno la Mungu, maana yake ni neno la Mungu. Unatakiwa udumu kwenye neno. Kama umeokoka, hebu nenda katafute Biblia, jifungie, soma neno tu. Utajiona jinsi unavyokuwa. Utajiona jinsi unavyokuwa rohoni, wewe mwenyewe utaanza kuona mabadiliko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida inayokuta watoto hao wachanga ni hii. Wale ambao wameshawahi kukaa na watoto au labda ni wazazi, watoto wachanga, hawa watoto hapa mpaka miezi 6, kila kitu akikishika anakipeleka wapi? Akishika kile kitu anapeleka wapi?
Mdomoni.
Chochote kile ajui kama hapa ameshika pupu, atapeleka mdomoni. Hapa ameshika pini, atapeleka. Hapa ameshika kifungo, atapeleka. Huyo ni mtoto wa namna ya kawaida. Na tena hata wazungu kwenye maresearch yao wanaita hizi choking hazard. Kuchoke ni kukabwa. Hata ukienda kuangalia kule watoto ambao wamezaliwa, watu wanapewa warning kwamba mtoto wako akifika umri huu hakikisha vifungo, pini, sijui chupio, vitu vyote ambavyo ni vya hatari weka mbali kabisa. Kwa nini? Huyu mtoto hana control. Akikuta kifungo, akikuta betri, akibeba anaweka, anabeka, anaweka. Sasa hawa ndio wanafanana na Wakristo ambao wanazaliwa mara ya pili, amekuja kuokoka hapa leo. Yaani anakuwa na moto kiasi kwamba akikutana na kila mtumishi wa Mungu ataenda ataweka. Kila mafundisho anaweka mdomoni, anaweka mdomoni. Kila kitu anachokutana nacho anaweka mdomoni. Lakini kumbe vitu vingine ni hazard, ni vitu vyenye hatari kwake. Huyu mtoto akimeza hicho kifungo kinamkaba hapa. Amen. Sasa kuna mafundisho mengine. Hebu tusomee Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
kama vile kwenu kutakapokuwako walimu wa uongo,
Anasema kama vile kwenu kutakavyokuwako kina nani?
walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Walimu wa uongo. Wakijiletea uharibifu usiokawia. Kwa hiyo wako kumbe manabii wa uongo, wako kumbe walimu wa uongo. Sasa huyu mtoto ambaye amezaliwa mara ya pili, yeye hajajua bado kupambanua. Anajua kabisa kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe ni wa nani? Wa Mungu. Kila mtu ambaye anafundisha neno la Mungu ametaja Yesu ni wa nani? Wa Mungu. Kumbe hata walimu wa uongo, shetani huwa anafanya kazi in a very smart way. Unafikiri atakuja hapa kukwambia mimi ni shetani? Atakuja, ataita na watu wa kuokoka, watakuja. Ukiangalia unasema hii huduma kweli ni ya Mungu. Ameita na watu wa kuokoka, amesoma na mistari ya Biblia. Kwani mtu akitaka kwenda kumuua mbwa kule na sumu, waga anamtupia sumu peke yake? Sumu anaiweka kwenye nini? Tena nyama. Anajua mbwa anapenda nyama. Anaweka humo humo sumu yake. Kwa hiyo ndivyo anavyopenya shetani. Kumbe anakuingizia wewe, anakuingizia hazard au vitu vya hatari viweze kucorrupt ile roho yako ambayo tayari mbegu imepandwa. Ile mbegu inatakiwa ikuzwe ili iweze kukua vizuri, lakini ile mbegu imekutana na vitu ambavyo havitakiwi kuwa kwenye ile mbegu, ni lazima itakufa. Ile ni mbegu inatakiwa yote. Inahitaji, kuna vitu unatakiwa uweke kwenye hiyo mbegu ili iweze kuchipua. Na hapa tunaambiwa wewe kama ni unaanza, unatakiwa tu unywe maziwa, neno la Mungu. Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu, hayo ni maji, ni mbolea na kila kitu ambacho hii mbegu inahitaji kwa ajili ya kukua. Amen.
Sasa huyu mtu ni yule mtoto mdogo ambaye anaweka kila kitu mdomoni. Anaponea wapi? Akikutana na mafundisho ya uongo anaponea wapi? Nafikiri ndio maana Mungu akasema wewe mkaa chini kwanza. Soma neno. Soma neno. Soma neno. Haya ndio maziwa yako, soma. Anamaanisha nini? Wakati unaendelea kusoma kuna vitu kule utaviona, kumbe kuna manabii wa uongo, kumbe kuna walimu wa uongo, kumbe kuna hichi cha uongo, kumbe kuna mafundisho ya uongo. Unapoendelea kusoma tayari unakuwa wewe mwenyewe unapata information, Roho Mtakatifu anakusaidia mpaka ukitoka nje unakuwa unajua, aha, kumbe natakiwa niwe mwangalifu, kumbe naweza nikawa corrupted hivi hivi. Lakini sasa haujasoma neno, hujakaa chini na kusoma neno. Ndio maana uko kwenye hatari ya kupotea na kudumaa. Na ndio tatizo linalowapata watu wengi wanaokoka. Unasikia mtu ameokoka amerudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini unaokoka na kurudi nyuma? Kwa nini? Baada ya kuokoka ulichukua muda wa kusoma neno? Baada ya kuokoka soma neno. Yaani ratiba yako yote iweke kwenye kusoma neno. Hakikisha neno ni neno ni neno baada ya neno, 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 neno. Ndivyo unavyoendelea kukua, ndivyo neno linavyotuambia. Amen. Na usisome tu kile kitu unachokiona mbele yako kwa sababu unaona tu kama saizi nimeokoka. Kitabu ndio Christian book, lakini kumbe sio chakula kinachokufaa kwa wakati huo. Inawezekana wewe ni mchanga bado, unataka kula mifupa na hujafika huko. Sio kila kitabu unachokiona kina title inayokuvutia kinakufaa wewe kwa wakati huo. Kwa kama unaanza kuokoka mara ya kwanza, wekeza kwenye neno la Mungu, ndivyo utakavyokuwa. Amen. Ndivyo utakavyokuwa. Na hawa uwaga wanadekadeka kama wale watoto tu. Hawa ambao wanaokoka waga wanadeka, wanataka wabembelezwe, wafike. Umefikia wapi? Oh, mimi maisha ni magumu jamani. Mtu aanze kumbembeleza. Nenda tukazana na Bwana Mungu anaweza. Oh jamani, mimi mbona kule wakati ni siko kwenye wokovu nilikuwa napata hela tu hela, lakini saa hizi zote zimekata. Arudi tena mtu ambembeleze. Jitahidi tu. Huwa wanapenda kudekezwa kama wale watoto wa mwilini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni yule mtoto mchanga. Tunaenda kwenye mtoto sasa. Huyu mtoto mchanga ameshakunywa maziwa, mwingine amedumaa, ameishia hapo kwa sababu hakutaka kukaa kwenye neno. Mimi ninakuahidi kabisa, kama umeokoka unaweza ukaanza upya. Kama unajiona mimi mbona kama nimepotea, anza upya. Anza upya, nenda kakae kwenye neno. I guarantee you utamuona Mungu kwa namna tofauti sana. Nenda chukua Biblia yako, tafuta notebook, anza kusoma neno. Unaweza tu kuanza mwanzo. Soma, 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 soma. Yaani utakuwa hata hujafika mbali tayari kuna mabadiliko utaona makubwa sana ndani yako. Amen. Kwa sababu ni chakula, ni maziwa. Haya, huyu ametoka sasa tunaenda kwa mtoto. Mtoto. Waefeso 4:14.
Tusoma.
Toddlers hao wanaitwa.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Rudia tena.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Hapo tunatakiwa tusiwe tena watoto wachanga, tusikae hapo. Sasa wewe tangia umeokoka uko wapi? Umetoka hapo kwenye uchanga au bado uko kwenye uchanga? Tuko sasa kwenye watoto, toddlers hao, watoto hao. Hawa sasa wamekuwa kidogo, wameshakula, wamekunywa maziwa kidogo, hata Roho Mtakatifu anaanza kumuona, ingawa anaweza kaa kwa mbali, kwa sababu unavyoendelea kusoma neno maana yake nini? You are feeding your spirit. Unalisha roho yako ile ya kule ambayo ni isoharibika. Kwa hiyo chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Unapoendelea kusoma neno, maana yake hata Roho Mtakatifu atajifunua kwako. Unaweza ukakaa ukashangaa, unaanza kupata maono kidogo kidogo. Unaweza ukawa huyaelewi, lakini unayaona, mbona kama unaona vitu. Au unaweza ukata ukasikia sauti, au ndoto zako zinakuwa vivid, yani ndoto ambazo kweli zina make sense. Zamani ulikuwa tu unaota unakimbizwa na nyoka, mara umeachwa airport na ndege, mara unaota unafanya mtihani lakini haumalizi, mara unaibia ibia, mara unafanyaje, unachelewa mtihani haufanyi. Lakini baada ya kuanza kusoma neno unashangaa, nimegraduate. Unaanza kuwa excited, nimeota nimegraduate, wow, kuna kitu gani hapa? Mara Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha vitu labda vya nyumbani kwenu, unaanza kuona kumbe nimekuwa sasa kiroho. Sasa shida inayokuja hapa bwana, Mnajua wale watoto wanaanza kukua kidogo. Wale kwanza labda miezi 6 mpaka 10 wanaongea ongea ongea ongea. Wanaongea ongea. Si tunaye mmoja mtoto wa dada kule. Anaongea tu. Hauelewi hata vitu anavyoongea. Sasa hii ndio tatizo nalo wakuta watu kwenye hii stage. Yaani ameanza kusemeshwa kidogo tu. Yaani hicho ulichoonyeshwa ni kitu kadogo tu. Kadogo tu. Yaani imeshakuwa shida. Ameotesha, Mungu amemuotesha kuhusu ukoo wao huko. Huko kuna mizimu kule Uchagani, kule kuna mgomba fulani hivi huko kushoto, ukipita dirisha la kushoto mgomba wa pili. Kwenye ile group ya WhatsApp ya ukoo ile, Mungu amenionyesha huo mgomba wa pili wa katikati dirisha la kushoto, babu kule, babu wa 10 ndio alikuwa anafanya mambo yake hapo. Ingieni kwenye maombi, anakuwa nabii wa ukoo. Ndio kwanza ameanza kutembea toddler. Ndio kwanza. Wengi wanapotea hapo. Wanaongea ongea kama wale watoto wengine kule. Alelelelelelelele. Hapo sasa hao ndio wameshamuona huyu ndio nabii wa ukoo. Nabii wa ukoo hata hajui kupigana vita. Wale wengine wakishamuona nabii wa ukoo wanaambia lakini wanaanza kumuita na mtumishi. Sasa mtumishi huku jana wakati tunaomba tukasikia bati limelia pa. Mbona mtumishi unajua pa kukimbilia? Umeonyeshwa ndoto kidogo tu. Neno lenyewe umeishia tu kwenye kitabu cha Kutoka 22. Hujaenda hata mahali popote. Sasa shida ya watu wa hapa ni kuongea ongea. Wanataka waongee na kila mtu. Mungu amenionyesha wengine maofisini. Mungu amenionyesha hiyo ofisi hapa wakati wanananilia hapa kwenye huu mlango kuna mbuzi alichinjwa hapa. Kwa hiyo ofisi nayo wanaanza kumuita mtumishi wa Bwana. Mtumishi njoo tuongoze ibada. Mtumishi wa Bwana kwa ndio kwanza toddler mchanga. Hajui chochote. Kwa kuna wengine mmedumaa kwenye wokovu wenu kwa sababu mlikuwa hamwezi kutunza siri za Mungu. Mungu anapenda mawakili wazuri wa siri zake. Mungu anakuonyesha sio ukaropoke, labda kama amekwambia. Anakuonyesha ili usimame uombe, amekupa neema ya kuomba. Sasa wewe unatoka kifua mbele. Mungu ananisemesha. Mungu ananisemesha. Adui kupigana naye huwezi. Yaani anakuangalia tu anakuchora huyu. Ile mizimu ya kule kwenu imesha kunywa damu na damu kule Uchagani. Tangia miaka siu gani, kila mwaka inakunywa damu na damu. Unaweza kuhisi ni minene kiasi gani hiyo mizimu. Alafu ni kakitu kadogo tu, kwa sababu hata neno lenyewe ni kidogo sana liko ndani yako. Unapigana nao kwa namna gani? Kwa wengine wamedumazwa hapo kwa sababu walikuwa hawawezi kutunza siri za Mungu. Ni waongeaji ongeaji, hawajafika popote. Mungu amewasaidia, wametoka kwenye uchanga, wamefika kwenye utoto, wamestaki hapo, wamedumaa hapo hapo. Hakuna kitu kinaenda. Roho tayari imeshakufa, mwili nao umekufa, umedumaa. Amen. Umedumaa hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdomo, kwa sababu ya kinywa. Wanaongea mno, wako excited. Tusomee Waefeso 4:15.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Kweli ni nini? Anasema tuishike kweli ili tumfikie yeye. Maana yake nini? Kwamba tusiishie hapa kwenye utoto, tumfikie yeye. Lakini anasema tufanye, tuishike kweli. Kweli ni nini? Yohana 17:17.
Tasoma. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kwenye kila hatua, kule mwanzo umesoma neno, tumesema chakula chako ni neno. Hapo unavyoendelea sasa, kuna ile period wanaita weaning kwa watoto, wale ambao wana watoto, weaning period. Kile kipindi ambacho mtoto ameshatoka kwenye exclusive breastfeeding ile ya miezi 6 ya kunywa, alafu kile kipindi unataka sasa kumintroduce aanze kula vyakula kidogo kidogo. Huwa hatuwapi Kwani unaweza kumpa mtoto ndo anaanza siku ya kwanza ukampa jipilau umeweka na nyama huko ndani, unaweza? Hauwezi. Si ndio? Kuna namna yake kwenda nayo, tena unaanza naye taratibu pole pole kabisa. Tena sio kwa pupa. Sio kwa pupa. Ukiangalia kwenye mambo ya malezi kule kwenye mambo ya wazungu, kigugu tu kule utapata. Hata mtoto namna ya kumkatiza kutoka kwenye kunywa maziwa ya kunywa exclusive breastfeeding kwenda kwenye kuchanganya chakula, unatakiwa uende naye taratibu. Wao wanasema unamuonjesha kakitu kadogo. Kama unataka aanze na parachichi, unachukua parachichi kidogo sana, unamwekea tu hapa kwenye ulimi. Afu basi acha. Wazungu wenzetu wako mbali, sisi tumeshazoea maserelaki, si uji. Tena uji unachanganya nafaka si saba na dagaa wako humo humo kwenye uji. Yaani akimaliza kunyonya tu tayari huyu unga na lishe, unga wa lishe, una njegele, sijui maharage, una sijui ufuta, uwele, samaki, sijui makapi ya samaki, miba za samaki zimo humo zimesagiwa, karanga zimo humo humo ndani na vitu vingi, afu unaambiwa lishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapo tu kwa namna ya kawaida ukiangalia maharage ukichemsha yanachukua masaa mangapi? Ni mangapi? Mahindi yanachukua muda gani? Haya, uje uchukue nini vingine vinawekwaga huko? Mchele. Kumbe mnajua vizuri sana. Soya. Kila kimoja kinaiva kwa wakati wake. Alafu wewe unakuja unachanganya vyote. Prrr. Wakati unachemsha, kuna vitu utavyo overcook, kuna vitu ambavyo havitaiva vizuri. Amen. Ukimpa mtoto anakula nini? Makapi. Alafu amekazana lishe, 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 lishe. Ngoja niwape tip. Kama unataka mtoto wako akue, tengeneza mchele peke yake, weka hapo. Maharage peke yake, weka hapo. Dagaa peke yake, weka hapo. Miba za samaki peke yake, weka hapo. Sio ni vitu gani, weka hapo. Alafu karanga unachanganya kwenye unga. Hapa tunawapa knowledge tu ya kawaida. Kisha karanga unachanganya kwenye unga, unakaa miezi sio mitatu. Ile karanga huwaga inashika sumu kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Lakini wewe ndio unachanganya humo. Karanga weka peke yake. Mbadilishie badilishie mtoto. Unajua watoto ndio maana wanagomaga kula. Kwa sababu wamechoka. Nyinyi wenyewe hivyo vyakula mkila kila siku mtafurahi. Kila siku chakula hicho hicho. Kila siku. Alafu chakula kibaya. Wale wazungu ukifanya research kule wanasema mpikie mtoto enjoy chakula. Alafu mtoto mdogo sasa naingia kwenye mambo ya ulezi, mtumishi naona. Mtumishi anasema hapo sehemu yako. Mtoto sio lazima umwekee chumvi kwenye chakula, sio sukari. Bado hana taste, subiri afike mwaka mmoja kwanza. Amen. Kwa hiyo unaweza kumpa, wazungu wanasema taste kidogo kidogo. Anza kumpa parachichi kidogo, mlambishe. Unapofanya hivyo kuna kitu kinafanyika huku ndani yake. Anaona hii ni taste mpya. Alafu hapo anavyofanya yaani anaidefine huko. Hichi ni kitu gani? Hasa umempa likijiko likubwa lile, umempa pa. Aje lifanye fanya, limeshazama, limeshaingia huku ndani. Ukimaliza anasema stop. Yaani usimpe. Umemlambisha afu acha. Nenda kwenye chakula kingine. Chakula kingine labda viazi. Umevipona pona vizuri. Chukua mpe tena alambe. Tap. Akishalamba na nahisi hapa kuna kitu kinajisave huku kichwani. Sina uhakika ila nahisi. Ninavyopiga mahesabu. Mwingine nani anahisi hivyo? Hata wewe. Nahisi hapa kuna kitu kinafanyika huku psychologically. Baada ya hapo nenda kwenye chakula kingine. Alafu usianze kukimbilia sio bokoboko, sio wali, sio vitu gani. Mtoto anatakiwa aende pole pole taratibu. Muda upo, you have all the time. Huyo mtoto ndo kwanza anaanza kula chakula. Baadaye sasa rudi kwenye parachichi la kwanza. Mpe kijiko kimoja hivi. Tap, mpe ale. Atakula, atakifurahia. Alafu kesho usirudie. Kesho mpe chakula kingine. Huko anaendelea kunyonya. Anaendelea kunyonya. Huyo mtoto hata kaa akatae chakula. Amen. Mbona unaniangalia kama vile mimi watoto wangu kweli niliwafanyia hivi? Amen. Sasa kwenye upande wa roho hivyo hivyo, go slowly. Nenda taratibu. Amen. Msikimbilie kwa papa watoto sio maserelac. Cerelac ina kitu gani ndani ya mtoto? Inaleta kitu gani? Sasa ni masukari tu ya kuumu.
Maziwa ya ng'ombe, subiri mpaka afike mwaka mmoja. Sio vitu gani? Nenda naye taratibu. Utashangaa mtoto anakuwa vizuri, huku kichwani anakuwa yuko vizuri, anakuwa na afya njema, ana furaha. Amen. Hiyo ni knowledge tu ya kawaida. Unaenda tu kule ku Google kule unapata information zote. Mimi nimezipata tu huko huko kwenye Google. Sio kama nimesomea nutrition. Amen. Sasa kwenye upande wa roho ni hivyo hivyo. Wewe tayari umeshakunywa maziwa, umefika miezi yako 6. Taratibu, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari ataanza kujifunua kwako. Ataanza kukuintroduce baadhi ya vyakula. Unaweza ukashangaa unaelekezwa kwenda kwenye sermon ya mtumishi fulani, kasikilize somo la uvumilivu Anointed Room Ministry. Huyu ni Roho Mtakatifu amekudirect kwa sababu anajua hiki ni chakula hapa namuonjesha, ni kama kile kijiko cha parachichi namwekea hapa. Unashangaa huyu mtu amesikiliza somo la uvumilivu anakuja, yani jamani hili somo yani limenivusha, yani nilikuwa niko siu wapi baada ya kusoma. Maana yake ni nini? Umepata the right quantity at the right time, the right content. Yani umepata chakula kilicho sahihi kwa wakati sahihi. Lakini inawezekana hilo somo ungelisikiliza kule kwenye infant kule, ungesema hamna kitu, uvumilivu kitu gani? Kwani Mungu haoni? Yesu ana nguvu. Ungeliacha huko. Lakini Roho Mtakatifu ameenda nawe taratibu taratibu. Anajua kabisa huyu saizi nampeleka hapa. Saizi ameshapata hiki, ameelewa. Nikimpa somo hili ataelewa. Anakupeleka kwenda kusoma kitabu kingine fulani. Ukisoma unaona wow, unapiga hatua, ndio unakuwa kiroho. Amen. Unaposoma ulimwengu wako wa roho unakuwa halisi. Unashangaa mambo ya mwili na tabia za mwili zinaanza kuondoka taratibu taratibu. Hazitakiwi hizo tabia za mwili, sijui hasira, sijui wivu, zinatakiwa zote ziondoke. Lakini zinaondokaje? Huku kunavyoendelea kukua, ule mti wako, ule mbegu yako incorruptible seed inavyoendelea kukua, inazidi haya mambo ya huku yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu kwenye kila hatua. Kule mwanzo soma neno la Mungu. Unapoendelea endelea kusoma neno la Mungu. Tunakuja sasa, huyu mtu ameshakuwa mtu mzima. Wewe sasa. Wewe hapo ambaye umeshaokoka. Sijui huku nyuma ulikuwa unaendaje. Huyu mtu mzima tunaamini ameshajitambua. Tunaamini kabisa ameshajitambua, anaweza kupambanua mambo, anaweza kuachana na mambo ya dunia, vitu kama hivyo havimsumbui kwenye maisha yake. Tunaamini hivyo. Kama ulikuwa umeenda vizuri, tunaamini kwamba wewe sasa Roho Mtakatifu kwako ni halisi, anakuongelesha kabisa, usiende huku, nenda huku, ondoka sahihi, usivae hiyo nguo. Kama ulienda vizuri kuanzia kule mwanzo, Roho Mtakatifu anazidi kuwa halisi kwako. Amen. Tusomee Waebrania 11 kuanzia mstari wa 24 mpaka 27.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Musa alivyokuwa nani?
Mtu mzima, mtu mzima.
Alivyokuwa nani? Anataka waitikie. Alivyokuwa nani? Na hapa tuko kwenye watu wazima. Ehe. Alifanyaje?
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Wow. Musa baada ya kuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini? Alishaona hapana, Mungu wangu mimi hayuko huku. Mungu wangu mimi hayuko Misri. Kuna Yesu ambaye namjua, ambaye ndani yake kuna hazina za utajiri kuliko hazina zote za Misri. Ingawa ninaishi kwenye nyumba ya mfalme, lakini I don't belong here. Huku sio Mungu wangu aliko. Ninaona mali kama ambavyo unaona mali za dunia, ukiangalia unaona ma Range Rover, ukiangalia kunaona magorofa, ukiangalia kunaona manini. Musa anasema no, kuna hazina za utajiri kwenye Mungu wangu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini niendelee kuangalia mali za mfalme hapa? Neno linasemaje? Hebu endelea. Akalifanyaje? Alichukua maamuzi gani?
Mstari wa 28.
27.
Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama mwanaye yeye asiyeonekana.
Aliondoka. Hakuogopa chochote, maana alistahimili kama mwanaye yeye asiyeonekana.
Sasa tunaamini wewe kama ni mtu mzima una uwezo wa kupambanua mambo na kujua kabisa haya mambo ni ya dunia, ngoja niyaache. Hatutegemei kama umeokoka alafu bado unaenenda kwa namna ya dunia. Hatutegemei. Kama uko hivyo, maana yake ni kwamba umedumaa tayari, kuna sehemu haiko sawa kwako. Kwamba hii mbegu inayo corrupt, hii mbegu inayoharibika ndio iliyokubeba, inayokuongoza maisha yako. Lakini Musa aliona kabisa, hapana, hapa nilipo sio kwangu. No, ngoja niondoke niende huku kwangu. Sasa kwa nini mambo ya dunia ndio yanayokuongoza maisha yako? Kwa nini namna za dunia ndizo zinazoongoza maisha yako? Kwa sababu watu walioko kiroho wanaelewa kabisa kupambanua mambo, kama Paulo na Sila. Paulo na Sila waliwekwa gerezani. Wako gerezani lakini bado wanamsifu Mungu. Wewe leo hii umekosa tu chakula mlo mmoja tu, lakini Mungu kule juu mpaka ameshaziba na masikio. Kwa nini? Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Kwa nini umeruhusu? Mimi kabisa nimeokoka mwaka jana mwezi wa 4 ninasoma neno. Kwa nini umeruhusu? Paulo na Sila wako gerezani tena kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ungekuwa ni wewe ndio ungesema Mungu, mimi unione kwa nini nakuwa gerezani na nafanya kazi yako, kwa nini nafungwa? Lakini mtu ambaye amemachua, amepevuka spiritually, anajua kabisa Mungu anajua kwamba niko gerezani na huyu ni Mungu wangu. Inawezekana kabisa hapa ninapita kwa sababu ya safari yangu inayokuja. Neno aliyesema kwamba hautapitia magumu, lakini Mungu anasema atakuwa na wewe katika magumu. Amen. Unatakiwa ulijue hilo. Yaani sio kila siku unaenda unamzaza kulalamikia Mungu kwa nini umeruhusu. Paulo na Sila walikuwa wamepevuka rohoni. Ndio maana walikuwa na uwezo wa kumsifu Mungu gerezani kwa furaha kabisa. Na kilichotokea wote mnajua. Amen. Walimuona Mungu. Sasa mtu aliyepevuka angalia matatizo yake. Wewe sana sana ni kujikagua kama je, uko sawa? Kiroho chako kikoje? Huku rohoni tukikukagua wewe ukoje? Unaliamini neno? Unasoma neno? Na huyu mtu mzima naye lazima aendelee kusoma neno. Neno ni la kila stage. Haijalishi ni mtoto yule infant au mtu mzima. Kila mtu lazima asome neno wakati wote, na roho yako ndio itawale mwili wako. Sasa shida kwa watu wazima huwa inakuja hapa. Hem, tusomee Wakorintho wa kwanza sura ya 3 anzia mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni.
Sikiliza vizuri kabisa. Hem, anza.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo.
Anawaambia Wakorintho, huyu ni Mtume Paulo anawaambia Wakorintho, yani nikiwaangalia ni watu wazima nyinyi, nikiwaangalia ni watu wazima nyinyi, lakini sikuweza kusema nanyi kama na watu wa tabia ya rohoni. Ninawaona matendo yenu nyinyi sio kama watu wa rohoni, ingawa ni watu wazima. Mmeokoka miaka 12 iliyopita, lakini nikiwaangalia nawaona sio watu wenye tabia za rohoni. Mstari wa pili,
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
na aliwanyesha maziwa, maana ameshaona wao wako kule kwenye watoto wachanga infant. Sikuwalisha chakula. Kwa nini?
kwa kuwa mlikuwa mjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi.
Hamjakiweza. Na hata sasa hamkiwezi. Kwa nini hamkiwezi? Kwa sababu kule rohoni hakuko vizuri. Tatu,
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
sababu ndio hiyo. Kwa sababu nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Endelea.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na
Ikiwa kwenu kuna usuda na fitina,
fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi?
nyinyi si watu wa tabia za mwilini?
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu?
Mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu?
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi
Ngoja, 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 stop hapo kwanza. Anauliza, kama nyinyi mngekuwa watu wa tabia za rohoni, leo hii tusingesikia mimi bwana, mimi ni msabato, mimi bwana, mimi ni MTAG. TAG si ndo mwanzilishi, si ndo nani? Mimi bwana, mimi ni mwa EAGT. Mimi bwana, mimi ni Pentecoste. Mimi bwana, mimi ni mtu fulani fulani. Anasema mrudie huo mstari tena. Kama mngekuwa
mstari wa 4.
Wa 4.
Watano. Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo,
Mimi ni MTAG, mimi ni wa Mpentekoste.
je, ninyi si wanadamu?
Nyinyi si wanadamu. Kuna kitu, there's something that you are missing. Kuna information ambayo unaikosa hapo, kwa sababu hatutakiwi kujitambulisha kwa namna ya madhehebu wala makanisa tunayosali. Haleluya. Sasa Mtume Paulo anashangaa, ameenda kwa Wakorinto, kila mtu anasema mimi ni wa Paulo. Yaani kama hapa tuwe mimi na mtumishi Beatrice, afu mwingine anasema mimi niko upande wa mtumishi Beatrice, mwingine mimi niko upande wa mtumishi Kole. Paulo anashangaa kwa nini? Kwa sababu, hebu endelea mstari unaofuata.
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Apolo ni nani? Na Paulo ni nani?
Ni wahudumu ambao kwao mliamini,
Ni wahudumu tu.
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Na kila mtu kama Bwana alivyompa. Endelea.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mimi nilipanda, Paulo anasema, Apolo akatia maji. Mwenye kukuza ni nani? Kwa alitegemea kama hawa watu wangekuwa wamekuwa rohoni, wangejua kabisa. Beatrice huyu hapa, huyu ana sehemu yake ya kufanya, ameshafanya. Nilikuwa namchokoza hapo. Ameshasema hapo, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Tayari amefanyaje? Amesema Paulo alifanyaje?
Alipanda.
Alipanda. Haya, mimi nikaja hapo nikasema na mimi vya kwangu. Na mimi nimefanyaje? Nimetia maji. Inamaanisha vingebaki vimepandwa tu bila maji visingeota. Lakini neno nasema anayekuza ni nani? Yes, anayekuza ni Mungu. Hapo maana yake nini? Paulo anasema kila mtu ana karama yake, kila mtu ni kiungo kwa mwenzake. Hautakiwi kusema mimi ndo kanisa mama, sisi ndo tuliokoka mara ya kwanza, sisi ndo tunamjua Yesu sana, hawa huku hawa hapana, wanafanya hivi na hivi na hivi. Alitegemea akifika pale hawa Wakorinto waliosema wanamjua Mungu wasingekuwa na hayo mambo. Ndipo hapo akawajaja akamwambia, kumbe nyinyi ni watu wa tabia za mwilini. Kama ni watu wa tabia za mwilini, na walishaje chakula kigumu, inabidi niendelee kuwapa maziwa kwa sababu bado nyinyi ni watoto wachanga. Endelea.
Hivyo apandaye si kitu
Mstari wa 7.
wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Wala atiaye maji, bali Mungu akuzae. Yaani sisi wote hapa sio kitu, ila ni nani? Makanisa yako yote sio kitu, ila ni nani? Kwa sababu Yesu akirudi hatauliza, hebu wale wa Pentekoste wote ingieni kwa huu mlango hapa, wale wa EAGT wote na nyinyi ingieni hapa, wale wa TAG wote ingieni hapa, wale wengine mliobaki piteni mkono huu wa kushoto. Asemi hivyo. Kila mtu peke yake kwa nafsi yake na namna alivyoishi na Yesu. Wewe na Yesu mkoje? Sio kwamba wewe ni kanisa gani au ni dhehebu gani. Wewe na Yesu mahusiano yenu yakoje? Amen. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa tabia hizo, maana yake wewe ni mtu wa tabia za mwilini, na ndio maana umedumaa. Hapa tunaongelea kwa namna ya kudumaa, tunatafuta huu udumavu uliowakamata watu waliosema wameokoka unatokea wapi? Mojawapo ya sababu inayoleta udumavu ni udini na udhehebu. Kiasi kwamba mpaka watu wanaanza kupigana, wanaanza kurushiana na maneno makali. Wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Hawa wote ni Wakristo, lakini kazi yao ni kupambana. Paulo anasema no, kama mko kwenye kupambana, bado mko kwenye kunywa maziwa, hamjafika popote pale. Umedumaa hapo kwenye maziwa, ingawa ni mlokole wa miaka 30 na ngapi, lakini uko bado kwenye maziwa kwa sababu ya udini. Amen. Mstari wa 8 unasemaje?
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na thawabu yake mwenyewe. 9.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ninyi ni jengo la Mungu. Watu wa mwilini. Kwa kuna watu ambao wamedumaa kiroho, roho zao zinashindwa kuprosper na mwilini wanashindwa kuprosper kwa sababu ya mambo ya kimwili, mambo ya dunia. Hem, tusomee Galatia 5:13, nitakwambia uishie wapi.
Galatia 5:13.
Yes, anzia 13.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili,
Mnasikia? Mmeitwa ili muwe huru, lakini uhuru wenu usio sababu ya kufuata mwili.
bali tumikianeni kwa upendo.
Maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Umpende jirani yako kama nafsi yako. Twende.
Lakini kama mkiumana na kulana, angalieni msije mkaumizana. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Yaani hii roho ndio icontrol mwili wako, na utashangaa hizi tamaa za mwili zote hazikupelekeshi. Endelea.
Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho,
Mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Twende.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Haya ndio matendo ya mwilini.
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Twende. Yes. Fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, etc. Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendao mambo ya jinsi hiyo wataurithi ufalme wa Mungu. Twende 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, upole kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
24.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Kuna wengine wamekwama hapa, wengi sana. Tunategemea kama wewe ni Mkristo uliyezaliwa mara ya pili, unayeongozwa na Roho Mtakatifu, umekosana na mwenzako. Umekosana na mwenzako, badala ya kumkasirikia, tunategemea utamfuata na kumwambia sijapenda ulichofanya. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Mmoja yule pale, wa pili yule kule amenyosha hivi kwa kusita sita. Wengine tunaweza tukawaona hapa, mmekuja Wakristo, mko hapa, jamii ya Kikristo, jamii wa Kristo, mko hapa, mnanena na lugha kabisa hapa mbele, mnanena kwa lugha kabisa, lakini huku ndani mwako kuna watu umewashikilia kwa sababu ulisikia. Tena inawezekana tu ulisikia kwamba huyu fulani amesema maneno haya na haya na haya kwa ajili yako. Ulisikia tu mtu amekwambia. Yule mtu tayari una kinyongo naye ndani ya moyo, na umekuja leo hapa mbele za Bwana na unaomba na unanena kwa lugha, unafanya mark time. Wewe ni mtu wa tabia za mwilini, unatakiwa kunywa maziwa, kwa sababu hata Mtume Paulo angekuja angekushangaa. Mtu mwenye tabia ya mwilini hajafika popote, sio roho inayomuongoza. Tunaamini kama roho inakuongoza, kwa nini ukae na kinyongo ndani kwa ajili ya mtu mwingine? Kwa nini unashindwa kusamehe? Tunaamini kuanzia kule mwanzo, wakati unasoma neno la Mungu kama infant, lazima ulikutana na mstari wa kusamehe. Na ni lazima usamehe. And there is no choice. Ni lazima you let go. Ni lazima utoe yule mtu ambaye amekuumiza atoke huko ndani mwako. Sasa uliruka darasa ukataka kuwa adult, mtu mzima, sasa umedumaa hapo. Hiyo ni sababu moja wapo nyingine, kwa sababu neno linatakiwa likubadilishe. Jana niliwaambia, haiwezekani wewe ni msomaji wa neno, ulienda vizuri kabisa kuanzia kwenye infant, umesoma neno vizuri, ukaenda kwenye toddler, kwenye utoto ule ukasoma neno vizuri, uko kwenye utu uzima, tunaamini neno limejaa ndani yako. Ili neno tunatamani na tunaamini litakubadilisha. Na ndio maana hata Mtume Paulo alishangaa kwamba hawa watu mpaka saa hizi bado wanawaza hivi, inamaanisha ili neno alilosoma limeenda wapi? Limepotelea wapi? Tunategemea kama ulikuwa unasoma neno, tusisikie habari za wivu kwako, wivu usitajwe kwako, tusisikie habari za kusengenya wengine kule makazini, kwenye biashara, tusitegemee kusikia habari za kwanza kuchukia wengine, tusisikie habari za kutokusamehe. Kwa nini? Ulishatoka kwenye mambo ya mwilini, roho yako ina prosper. Kama roho ina prosper, ni lazima mwili utapokea, you will also prosper. Hizi tabia za mwilini zinatoka wapi?
Zinatoka wapi? Unanena kwa lugha? Ndio, unanena kwa lugha. Ni Roho Mtakatifu kweli yuko ndani yako? Au ni nani yule anayenena kwa lugha na huku ndani umemshikilia mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Wakristo, jamii ya Wakristo. Umembeba nani huko ndani? Yaani hapo unatafuta mchawi, lakini mchawi ni wewe mwenyewe. Neno limetuambia kwenye Wagalatia, usuda. Wewe ndio mtu wa kusababisha makwazo kwa wenzako. Na unajiita ni Mkristo umeokoka, lakini wewe ndio wa kwanza kuwakwaza wengine. Bado una tabia za mwilini. How will you prosper? Yohana 3 inatuambia, as your spirit prospers, so as you. Sasa spirit yako haiprosper, hii nafsi ya roho yako haichanui. Huku lazima na wewe utadumaa, na ndio maana Wakristo mmedumaa, kwa sababu tukiwaona huku Bwana Yesu asifiwe, ziko nyingi walokole, Bwana Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe, lakini ndio huko makanisani watu mnaoneana wivu, huko makanisani watu mna ugomvi wa chini chini, huyu akisimama ameolewa, huyu anakasirika. Haya mambo yanatokea kwenye makanisa ya walokole. How will you prosper? Vipo hivi vitu. Yuko binti moja alikuwa anatushirikisha, anatuambia yani yeye ndoa yake ni vita, tena anasali kwenye kanisa la kiroho kabisa, amechumbiwa tu, anasema vita imeibuka kanisani. Hii vita imeibuka kanisani hao? Tukitegemea kwamba watu wamevuka stage zote, wamekunywa maziwa, wamesoma neno limeingia ndani yao, wanajua sio watu wa tabia za mwilini, wameenda kwenye utoto, saizi ni watu wazima. Inakuwaje unaanza kumpiga vita mtu ambaye anataka kuchumbiwa, amechumbiwa, wewe huku ndani mwako unataka wewe ndio uende ukachumbiwe? Wewe ni Mkristo wa aina gani? Anatuelezea yule dada. Na anasema tena, mimi sio kama nilikuwa desperate na ndoa. Single ladies mko hapa, my friends. Huyu binti waga tunapendaga kumtolea mfano kwa sababu anasema mimi nilikuwa busy nafanya kazi ya Mungu. Nikasema kama ndoa itakuja, itakuja tu. I was busy na Mungu ananipa maagizo, ombea huyu, ombea huyu, ombea huyu. Siku moja akaniambia ananiletea tu mtu huku namuona chini amevaa shati la aina fulani, juu simuoni, muombee huyu. Na akanielekeza vitu vya kumwombea. Kwenda tena siku nyingine kanisani, anashangaa, he, huyu si ndio yule alikuwa anamwombea? Na ndiye huyo huyo ambaye alienda kupropose. Amen. Baada ya kupropose tu anasema yani vita imeibuka. Sasa you give us doubt. Mko kanisani mnafanya nini walokole? What are you doing in churches? Alafu mnalalamika maisha yamewapiga, na kweli ukiangalia walokole wamepigika, si ni kweli? Mpaka Yesu atukuzwi. Kwa nini? Kwa sababu ya hali zao. Hey, hapo naambia hii ni nyumba ya mlokole, ni nyumba ya udongo. Jirani yake hapa, hii ni nyumba ya mtu waga anaswaligi swala tano, gorofa ili hapa. Mungu wako si anatukana? But why? Kwa sababu hujataka kuua tabia za mwilini. Tunaamini kama unalijua neno hautamwonea wivu mtu ambaye amechumbiwa. Kwa nini umuonee wivu? Neno zinasema hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Tena huyo binti akaanza kupambana naye kabisa kabisa kabisa. Yaani kiasi kwamba unaanza kutafuta namba hata ya mama mkwe kule. That far you can go, Christians, born again Christians. Yaani ni tabia ambazo zinawashinda hata watu wa mwilini ambao hawajaokoka. Unaanza kutafuta na namba ya simu ya mama mkwe, wanaanza kuchochea ili huyu huku aachike. Hawa watu wako wapi? Makanisani. Mmeona udumavu unapotokea? Hilo kanisa kama kuna mtu kama huyo, inamaanisha inawezekana kanisa zima lina watu wa hivyo. Kimwona mtu anaimba amebarikiwa sauti, anaanza kumchukia. Tena unamweka benchi. Kwa nini? Sauti yake akitoa, akiimba sauti yake ni nene, mbingu zinashuka, uwepo unashuka, watu wanapokea. Ehe, huyu ni tumweke benchi. Vinatokea hivi vitu kwenye makanisa. Hilo kanisa linawezaje kuprosper? Waombaji hamna. Bora hata kungekuwa na waombaji waone hivi vitu, wasimame waombe Mungu rehemu ili kanisa. Kitakachotokea ni kanisa zima litaadhibiwa. Ndio hao sasa Wakristo, they struggle.
Wameokoka, wanamtaja Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini they don't prosper. Not in the spirit, not in the body. They don't. Wako tu wanasubiri parapanda ilie, wanajitia moyo, nitaenda na mimi nitapaa na mimi nitabadilisha mwili wangu. Lakini kumbe inawezekana hata parapanda ikakupita kwa sababu ya tabia za mwilini. Wivu. Kwa hiyo hebu mjichunguze. Wakristo ambao mnajiita ni born again, mmezaliwa mara ya pili, mmezaliwa kwa upya. Search yourself. Kila mmoja jichunguze wewe mwenyewe huko ndani mwako. Hivyo mimi ni kweli sina tabia za mwilini, roho yangu ikoje? Jichunguze. Jichunguze vizuri kabisa. Haya mambo ninayoyafanya namtukuza Mungu. Wengine wanaanza tu kuchukia watu ovyo ovyo tu bila hamna sababu. Hata kama kuna sababu, tunaamini wewe Mkristo ambaye umempokea Yesu, hautachukia ovyo ovyo. Uchoyo. Wakristo wachoyo, nyinyi Wakristo ni wachoyo. Kwani uongo? Ni wachoyo wa binafsi. Kila mtu hiki cha kwangu, mimi cha kwangu. Jirani yako anaweza kafa na njaa hapo. Wewe kwako umerundika kwenye friji, umejaza ma sausage, umejaza ma ice cream, umejaza mavitu ya ovyo ovyo. Mwenzako kule hata uji hana. Na unajiita wewe ni Mkristo umeokoka. Hivyo vitu ni vya muda tu. Kwa sababu kama roho yako haichanui, obvious, tumesoma kwamba huku ni kama maua tu. Wewe ng'ang'ania uchanue huku. Huku usikuangalie mwilini wala usikuangalie, automatically kutachanua. Wewe kazana huku. Huwa tabia zote za mwilini, kazana huku kwenye roho. Unakazanaje? Soma neno bila kukoma, soma kila siku, make it your daily business. Kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Tunaongea haya mambo yapo kabisa kabisa. Sisi sio mara moja wala mbili. Yesu anatuambia kaeni, kaeni hapo kwenye neno, kaeni kwenye neno. Yaani neno ndio kila kitu, wana wa Mungu. Biblia ndio kila kitu. Sasa if you don't read the word, unaendaje? Utashindaje? Unashindaje? Umeshikilia watu, una vinyongo, tena hata hekima hamna, hata hekima hamna. Wakristo mliozaliwa mara ya pili, leo unafikiri kuna haja ya kusali tena sala ya toba eti? Nani anahisi? Mimi nahisi nahitaji kuongozwa sala ya toba. Bora, bora, bora. Kwa hiyo wote mtatoka hapa kuokoka leo. Na ukiokoka anza upya. Anza upya kabisa, anza kwenye neno tu. Nimekwambia wewe nenda kakazane kwenye neno, soma tu hata mwezi tu. You will testify. Hallelujah. Kwa sio swala la kupiga, navunja, navunja ile laana ya ukoo kule kwetu Chagani kwa jina la Yesu. Ile laana inanifuatilia ya kutokuolewa, ninavunja kwa jina la Yesu. Huku rohoni kukoje? Yesu asifiwe sana. Ndio udumavu wa kiroho unatokea huko kwa sababu ya tabia za mwilini zinazo wa control. Amen. Tusomee Efeso 4, tulishaisoma. Hem, turudi kuanzia mstari wa 13, Efeso 4:13.
Soma. Hata na sisi sote tukapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hatakuwa mtu mkamilifu, hatafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Rudia tena taratibu, hebu sikiliza kabisa.
Hata na sisi sote tukapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
hatakuwa mtu mkamilifu,
Hata kuwa mtu mkamilifu,
hatakufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
hata kuwa kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maanake utimilifu huu wa Kristo, kumbe ili tuwe wakamilifu tunahitaji kumfahamu sana Yesu mwana wa Mungu, kumfahamu sana, kumjua sana.
Endelea 14.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huko na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Tusiwe tena watoto wachanga. 15.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Amen. Tunatakiwa tumfahamu sana mwana wa Mungu Yesu. Unamfahamuje? Read the word. Amen. Waebrania 5:11 mpaka 14.
Kisoma.
Amen.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kueleza kwa kuwa wamekuwa wavivu wa kusikia.
Huyu ni Yesu anazungumziwa, ambaye
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
tuna maneno mengi ya kunena katika habari za huyu Yesu.
na ni shida kueleza kwa kuwa wamekuwa wavivu wa kusikia.
Anawaambia Waebrania ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. 12.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Wow. Wow. Hapa huyu anasema tulitamani saizi mwe mnafundishwa vitu vya aina nyingine, lakini kwa sababu ya uvivu wenu wa kusikia tunarudia yale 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 yale, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke. Hayo mtu akifanikiwa kuokoka ndio yule wale wanaodeka deka tuanze kuwatia moyo, wewe usirudi huko jamani duniani, usirudi, usirudi duniani, yale yale. Lakini hapa anasema mlihitaji kufundishwa mafundisho mengine, lakini mnashindwa kwa sababu ya uvivu uliotawala ndani yenu. Kwa hiyo mpaka saizi bado mnatumia maziwa yasiyogoshiwa. Ni nyinyi wenyewe kwa sababu ya uvivu. Yaani hiyo ni sehemu yako wewe kufanya, kuacha kuwa mvivu na kuanza sasa kumfahamu Mungu, kumtafuta Mungu. Anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Hizi akili hazijazoeshwa bure. Kulikuwa na kusoma neno na kujikana na kulipa gharama. Gharama ya usingizi, gharama ya chakula, gharama ya kila kitu ili tu uweze kumfahamu Yesu. Uvivu unatokana kwanza na usingizi huu. Watu wanapenda kulala. Usiku mzima mtu analala. Anaamka asubuhi. Hapa usiku nini kimetokea tena asubuhi labda saa 2 jua limeshachomoza tayari. Na ni Mkristo huyo. Neno asome. Anawahi kwenye majukumu yake. Unakuwaje sasa hapo? Ndio nyie ambao kila siku mnapewa mafundisho yale yale ya kwanza ya kwanza, mvuki, mmedumaa hapo. Na ndio hao mnajikuta you are struggling, you are working hard, lakini hakuna kitu tunachokiona tangible. Yaani sana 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 unafanyia kazi kinywa, mdomo kwenda kinywani, ule tu, ule tu, ule tu. Na haya mambo mengine, maendeleo, kwa nini hayaji? Kwa sababu umedumaa kiroho, kwa sababu hautaki mafundisho magumu. Na watu wengine wasiotaka mafundisho magumu. Ukienda kwenye kanisa ukakuta mchungaji anakemea dhambi, unaondoka. Hautaki, yani hautaki kuambiwa habari za kuacha dhambi. Wewe unataka tu habari za magari, magari za majumba na vitu kama hivyo. Lakini acha dhambi, hautaki kukemewa. Hutaki mambo magumu. You are soft. Watoto wale kula kulala, wale wa madeko madeko wale ndio wao hawataki kukemewa. Lakini mtu anapokukemea maana yake anakupenda. Anataka urudi kwenye mstari. Amen. Haleluya. Sasa tutasema huyu mtu anakuwa katika safari yake ya wokovu pale ambapo utamtafuta Mungu mpaka utajua kwa nini Mungu alimwachilia Yesu duniani. Hiyo unaweza ukajua. Lakini kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini akazikwa? Akafufuka, akapaa, amekaa mkono wa kuume mwa Baba. Anafanya nini kule mkono wa kuume mwa Baba? Mimi napata faida gani? Lakini hapo naenda hatua kwa hatua. Nitajua kwamba kumbe Mungu alinileta duniani nije kufanya jambo fulani hapa duniani. Hapo ndo wengi mmekwama hapo, hamjui. You don't know.
Lakini tunategemea kama rohoni kwako uko vizuri, ni lazima huyu Mungu akwambie wewe kwa nini uko duniani. Umekuja kwa kusudi lipi? Mungu anataka ufanye kitu gani? Hicho unachokifanya ndicho Mungu anachotaka ufanye. Tunategemea huyu mtu anaendelea kukua na kukua na kukua mpaka ajue kwa nini yuko duniani. Tunasema huyu anaendelea kukua katika kumtafuta Mungu. Mwisho eventually you will know kwa nini niko duniani. Na ukishajua utajua kabisa kwamba niko duniani kufanya jambo hili, na hutaogopa chochote, kwa sababu unajua aliyeko ndani yako ni mkubwa zaidi ya falme zote, zaidi ya tawala zote, zaidi ya mamlaka zote, zaidi ya enzi yote. Kwa sitaogopa chochote. Yaani ninapoendelea kufanya kile ambacho Mungu anataka nifanye, ninatembea kifua mbele nikijua kabisa kuna Mungu yuko pamoja na mimi. Hautakaa mtu wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Hautakuwa mtu uliyekosa imani kwamba hivyo Mungu kweli mimi kweli ninaenda nchi za nje, mimi tangia nimezaliwa sijawahi kupanda ndege. Amen. Tunategemea hivyo viwango sio vya kwako. Kwa nini? Unamjua Mungu wako, ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndiye Mungu anayeown kila kitu, ni tajiri wa kila kitu, anaweza kila kitu. Why should you worry? Why should you doubt? Nimegusa imani. Nimekuja kwenye imani kwamba mtu ambaye ameokoka lazima awe na imani. Na imani nayo ni kitu kikubwa sana kinachowafanya Wakristo waliokoka wadumae. Hawana imani. Hawana imani na Mungu wao. Wanakuwa watu wa kwenda mbele na kurudi nyuma, wamedumaa hapo. Hawaliamini neno. Wanasoma neno lakini hawaliamini. Hawaamini kama hili neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Amen. Yohana wa kwanza 5:4.
Tasoma. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Kila kilichozaliwa na Mungu. Kilichozaliwa na Mungu ni nini? Ni nini? Mbona mjibu hamjaelewa somo kabisa? Roho. Ushinda. Endelea.
na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu.
Hiyo imani yetu. Kwa hiyo imani ni kila kitu. Ukiwa na imani unaushinda ulimwengu. Haleluya. Amen. Namalizia kwa kupa mistari ya ziada, neno utaenda kuisoma nyumbani uitafakari. Wagalatia 6:8. Tusomee.
Tasoma. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Simple. Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Wakorintho wa kwanza 2:14.
Tasoma. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Anasema mwanadamu wa tabia ya asili ayapokee mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nenda kajikague. Leo hapa tuongoza watu sala ya toba. Ukijiona kabisa hapa mimi yani inanihusu kabisa, utakuja hapa mbele utakuongoza sala ya toba, anza upya. Nenda kaanze upya na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini labda umeshajichunguza kuona mimi kule kwenye infant nilishatoka, kule kwenye uchanga nilishatoka, kwenye utoto nilishatoka, mimi ni mtu mzima, lakini nimeshikwa sehemu moja hapa, ifanyie kazi hiyo sehemu. Mungu anaachilia neno lake makusudi ili ulitendee kazi kwa sababu ya hatua yako inayokuja. Haleluya. Amen. Mungu awabariki.
Piga makofi kabisa mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini neno limekuja kwa wakati na unaenda kutembea nalo. Haleluya. Ili neno ukilibeba ukaenda nalo na kuliamini na kulifanyia kazi, Arusha hii inabadilika. Yaani achana na zile stori za ninasema kwa jina la Yesu, yaani nimekuja, haleluya, pokea magorofa. Magorofa bila imani utaishia tu kuitikia napokea, amen.
Toka umepokea mpaka leo liko wapi? Kila ukilala ukiota unaumwa na kunguru. Gorofa umeshalipokea kwa watumishi karibia 10. Lakini kila ukilala ukigeuka, godoro limekojolewa na mtoto, sijui nini. Haleluya. Kwa sababu gani? Kukosa imani. Jamani watu wa Mungu, kuzaliwa mara ya pili ni lazima uhakikishe una dig in, unazama zaidi kuhakikisha tabia za kiungu zinaishi ndani yako. You operate in the realm of the spirit, ya kwamba Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yako. Ina maana you are walking in the spirit. Unapotembea katika roho, sio wewe tena unayefanya kazi, bali ni Bwana anayefanya kazi. Ndio maana Paulo anasema si mimi tena niishie, nikae ndani yangu, bali Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha nini? Sienendi tena katika mwili, na enenda katika roho. Kwa sababu gani? Ni Yesu ndiye anaye operate ndani yangu, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuelewane watu wa rohoni, ni lazima wote tuwe rohoni. Ni ngumu mtu wa rohoni kuelewana na mtu wa mwilini, na ndio maana tunakuwa tunapigana pigana ovyo ovyo. Mtu anakuja na stori za kwangu, anakuambia wewe mambo ya kale yalishapita. Unamfahamu Beatrice vizuri wewe. Unaenda kwenye hiyo huduma unaielewa vizuri wewe. Yule alikuwa anavuta bangi, alikuwa ni mzinzi wa kupindukia, kalisha gazaa kakadada. Yani ni maisha yani ni kachafu kachafu kachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuongelea Beatrice wa kipindi, yani Beatrice wa mtumishi ameongea hapa, wa aliyezaliwa kabla ya nini? Zile sperm, si ndio? Aliyezaliwa kwa kuharibika. Anamuongelea yule Beatrice wa miaka hiyo aliyezaliwa kwa kuharibika. Kwa mbegu ya kuharibika. Badala amzungumzie Beatrice ambaye amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sasa ukiwa rohoni, haleluya, you should tell that person unayemzungumzia ni yule wa mbegu iliyoharibika. Nataka umzungumzie Beatrice wa mbegu ambayo haiharibiki. Karapasata. Haleluya. Tukiwa watu wa rohoni, unafikiri hata umbea umbea utakuwepo? Hautakuwepo. Uongo uongo hautakuwepo. Lakini leo tunakuwa waongo waongo tu. Yaani mtu anakuchanganya kwa sababu na wewe nawe hauko rohoni na umeokoka miaka na miaka. Haleluya. Lakini ukiwa rohoni hutikiswi. Kwa sababu gani? Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko kitu chochote. Ninayafikiri yaliyo juu. Wapi? Kristo alipoketi. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, akiyafikiri yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ndo niko kule. Haleluya. Mtu wa rohoni haishi duniani, japo yupo duniani, ila anatenda mambo ya kimbingu. Haleluya. Ndio maana unashangaa unaoteshwa mambo makubwa makubwa, ila kwa sababu huna imani unaanza kuwaza hili litatokeaje. Sikia, sio swala la kwamba hili litatokeaje, ama kutoka mwilini nenda rohoni ndio utajua litatokeaje. Kwa sababu anayekusemesha anakusemesha kwa lugha ya rohoni, wewe umuelewi kwa sababu uko mwilini. Ili umuelewe, change, hama toka mwilini tena rohoni, ndiko tunakoweza kuelewana. Unafikiri tutasumbuana huku mtaani? Hatutasumbuana. Wewe unaniongelea unijui wewe. I'm walking the spirit. Baada ya muda fulani, the extraordinary person in this world, a loyal Christian woman. Baada ya miaka mitatu, Arusha inatengenezwa na mwanamke fulani matata tu, kadogodogo hivi, lakini ndo kanaenda kuiweka Arusha vizuri. Karapasata. Bado hamjanielewa kwa sababu hamko rohoni hapa. Haleluya. Hamjanielewa kwa sababu hamko rohoni. Mngekuwa rohoni mngeshanielewa ukasema Yesu na makamanda. Haleluya. Nimwambia Yesu, nikamwambia Mungu, haya mambo unayoniambia haya ni Ni mambo makubwa haya. Sasa umepata mwanamke. Umepata mwanamke. Unapataga wanaume sasa hivi umepata mwanamke. Karapasata. Hallelujah. You just kaa, baada ya miaka kadhaa tutakuja uone eti. Stories zile za kule zile achana nazo. Tuko hapa tunaenda kwenye ulimwengu wa roho. Tunacheza na mambo ya rohoni. Tunatembea rohoni. Yaani wewe na neno la Mungu. Wewe na neno la Mungu. Yaani wakina Ibrahim waliacha historia kweli kweli. Sasa mimi naondokaje natembea rohoni afu nisiache historia, inakuwaje yani? Imekaje kaje kwamba Kristo yumo ndani yangu. Yesu yuko ndani yangu, afu natembea eti Yesu yuko ndani yangu. Tabia za kiungu hazionekani. Haiwezekani. Lazima tuoperate. Lazima Mungu atende kazi na vitu vionekane. Udhihirisho wa kimungu lazima uonekane. Yaani kwamba prosperity ya roho yangu inapokuwa inazidi kukua huku mwilini, matukio yanaonekana. Kwamba mtu akikaa anasema huyu ana Bwana, anasema hujamuelewa Bwana wangu vizuri. Tulia nikuonyeshe. Ikikaa kidogo tena napiga matata huku nasikiliza neno la Mungu, huku nasoma neno la Bwana. Anasema okay, Ayubu alikaa miaka 10, alipata maono miaka 17, yakaja akatimia miaka 30. Amna shida. Na mimi nimepata maono yangu haya hapa. Sijui yaamini Yusufu, sijui atatimia kwa muda gani, lakini ninachoamini ya kwamba wakati wa Bwana lazima yatimie kama nilivyoyaona. Kama nilivyoyaona. Haleluya. Hata chembe chembe kidogo hakitadondoka, lazima yatimie. Hata kama atachukua miaka 25, I am an extraordinary woman. Hallelujah. Sijui kama umeelewa hili neno vizuri. Ndio maana ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Wewe achana na habari za kusema mimi jina langu naitwa Kurwa Makayanzenzenzenze. Hallelujah. Hayo ni maisha ya zamani. Hallelujah. Sasa hivi ukikaa ndani yako, yani hata kama yani wewe kiroho, mimi mtu niulize jina langu. Call me my name. Beatrice, an extraordinary woman in this world. Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Longino sijui mdui sijui, hayo ni hapa tu haya. Alipita tu ya Mungu alisema sasa nitafanyaje? Kwa kumpitisha ni wapi? Kwa hiyo hiyo mbegu iliyoharibika ikapitishiwa huyo hapa. Lakini kiukweli mimi sio wa mbegu iliyoharibika. Mimi ni wa mbegu ambayo haiharibiki. Hapo ndo nipo napocheza napo hapo. Kwa hata kwenye ulimwengu leo tunapokutana na wachawi anakutana na kichwa naelewa hichi mbegu haijaharibika hii. Sio wewe akikutana na anasema wewe ndio wale wale tu na wewe tunapigana tu mbegu imeshaharibika. Unapigwa wewe kuja watumishi nimekuta yani chale nimechanjwa usiku. Wewe unalala umelala mbegu imeharibika. Haiharibika, imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unazaliwa mara ya pili na unaukulia wokovu wako. Achana na madeko, mtu wa Mungu, mimi nikwambie. Haya madeko ya kukaa unadekezwa dekezwa sijui na baba, sijui mentor, sijui nani, achana nayo. Kuanzia sasa hivi ukirudi nyumbani, be you. Sikwambii umwache mentor wako, sikwambii umwache baba yako, lakini ninachomaanisha yani hakikisha neno la Bwana na wewe liko hapa. Ili neno la Mungu ndio kila kitu, sio mentor. Tatizo wako unasikiliza mno neno la mentor, unasikiliza mno neno la daddy. Saa nyingine daddy anakuwa na yeye ana ya kwake, akija huko anakupa neno la kwake tu, sio the word of God. Unalichukua alikuponyi, unalichukua alikukuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. The word of God is everything in this world. Ndio lenye pumzi, ndio lenye uhai, ndio lenye nguvu. Ili ndio tunapaswa kutembea nalo. Tumeelewana? Kwa sababu kuna watu ambao wamekaa, yani mtu anasubiri mpaka baba yangu nabii, zungumza, zungumza nabii. Kwenye neno la Mungu unapigaga na magoti hivi.
Kwenye neno la Mungu unasema, Yesu, nimekuja mahali hapa nasoma neno lako. Bwana, najua uko mahali hapa, nataka nikusikie. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini ukamati neno la Bwana ili umsikie Yesu anasema na nini? Unapiga magoti kwa nabii, nabii ametoka kulala na mwanamke, anakuja na neno limetoka kwa mwanamke kule, anakuambia usijali mtoto mwanangu, usijali, you will prosper, you will prosper. Take the word of God. Take the word of God. Hallelujah. Saa nyingine ameamka na kuambia tu, sasa hapa nitasemaje leo? Maana hata kwenye ulimwengu leo kuomba kwenyewe sijaomba vizuri. Sasa hapa nisemeje? Kama anaona magari kama V8. Yes papa, yes papa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa rohoni. Ili hata kama akisema analiona na wewe unaliona. Ukiitika mnaitika. Haleluya. Uko rohoni na yeye mwenyewe yuko rohoni, alafu anakuambia wewe unahisi kama yes, yes papa, yes papa, kumbe amejua huyo hayuko rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vitu viko simple hivyo. Maisha yetu yangekuwa sasa hivi yamebadilika. Sasa niambie, toka umepewa unabii, ni nabii ngapi umeshapewa na hazija prosper? Ni ngapi? Sikwambii usiache kwenda kwa nabii wako. Haleluya. Sikwambii, lakini ninakuelekeza tu namna ya kuenenda. Mifumo ili ya kuhakikisha Mungu kesho na kesho kutwa anatukuzwa hapa. Kwa sababu kila siku tunaenda. Akituona hatuje rohoni, leo atakuja na V8, kesho atakuja na BMW, kesho kutwa atakuja na hichi. Havionekani. Una baskeli tena ya Phoenix, hii iliyoisha, matairi hayaeleweki. Ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hali mbaya ya kuwa mwilini, eh? Unaiona hiyo hali ya kuwa mwilini? Yaani unamwamini nini? Na sadaka ya kusindikizia unabii unaipeleka. Baba, yani nimesha, asante. Baba Yesu asante. Unaweka hapo. Na mwingine amesikia, anayeambiwa jicho liko hivi. V8 anatokea kule wakutapu na yeye. Unatapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitajika kuwa rohoni, tena sio kwa kiwango kidogo. Nilikuwa nawaambia watu thamani ya dhahabu kwenye hali ya maisha ya kawaida ni kubwa kweli kweli, kiasi kwamba mtu akiokota dhahabu anakuwa anaona maisha yamebadilika, amewini maisha. Lakini hiyo dhahabu yenyewe inapochimbwa, hauchukui jembe na kutifua tu pa ukutane naye. Unachimba zaidi, unazama zaidi, unapiga, unapiga, jamani, jembe linaweza kuleta dhahabu jembe? Si unaona vile vitu wanavyokuaga wanavyovitumia kuhakikisha mpaka wanafika sehemu wachimbe chini mpaka wakutane na huo mchanga wa dhahabu. Na wanachimba kweli kweli. Jesus, thamani yake ni zaidi ya dhahabu. Ndani yake kuna hazina nyingi sana. Haleluya. Sasa ili kuzipata zile hazina tunapaswa kuchimba. Usichelewe mtu wa Mungu. Anza kuhama mwilini, nenda rohoni, katafute hazina za Bwana. Kuna vitu vingi vipo. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyaonyesha kwenye huu ulimwengu kabla Yesu hajashuka. Anasema ni kuna vitu jamani mmekaa. Yaani mimi nasubiri hivyo vitu vianze kuonekana, mbona mmelala? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe na mimi. Hizo hazina Yesu ndo anataka. Sio mpaka tuje tufufuke, tuamini Yesu arudi ndio zionekane hizo hazina. Now, sasa hivi tunatakiwa kuhakikisha hizo hazina zinaanza kuonekana. Hazionekani kirahisi. You need to go deeper in the word of God. Hakikisha neno la Mungu unazama zaidi, unaenda nalo zaidi. Acha uvivu. Kwenye dhahabu huwa tutafuti kwa uvivu. Utaumwa na mavifua, utaumwa na kukohoa, TB utaiugua. Nini mchanga wa dhahabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Yesu utauguaje? Lakini kuna hazina unaitafuta kule. Funga, omba, soma neno. Lazima utaipata. Lazima utaipata. Mimi sifanyagi Maombi yasiyokuwa na matokeo. Huwa sitaki kuomba nieleelewane. Maombi yangu nataka nizame mpaka nikutane na vitu vipya kwenye ulimwengu wa roho. Nikiingia kwenye maombi nataka nizame zaidi. Na hata kama nikizama nikakutana na kitu naona kama hichi mbona ni kile kile ninachokutana nacho, I go deeper. Haleluya. Naendelea zaidi. Na ndio maana unakuja sasa unakusikia unakutana na namna ambayo Yesu, unakutana na Yesu anazungumza na wewe, unakutana na Yesu mara amekuvalisha joo, mara amekupa hiki, mara anakuonyesha vitu vizito ambavyo viko katika neno lake. Hazina ziko. Achana na cheti chako. Haleluya. Hicho cheti chako usitembee nacho, weka pembeni. Achana na PhD yako, weka pembeni. Nikikwambia weka pembeni simaanishi usitafute kazi. Do you get the point? Namaanisha zile hazina ni zaidi ya PhD. Zile hazina ni zaidi ya certificate ulionayo. Ni zaidi ya elimu ulionayo. Ni zaidi ya chochote kile unachokijua. Na ndio maana zimefichika kweli kweli, ya kwamba mtu aliye rohoni ndio rahisi kuzipata, na ili azipate ni lazima achimbe zaidi. Sasa hata watumishi wa Mungu wengine bado hawajazifikia. Na ndio maana tunaona sasa kwenye makanisa waumini, mtu ameokoka miaka 20, roho yake ishadumaa. Kwa sababu gani? Hata anayemuongoza roho yake nayo imedumaa. Kwa hiyo ndio maana hata wanaoongozwa roho zao haziinuki pia. Kama mchungaji wako kufunga hata tatu kavu anaona kazi, wewe utafunga lini? Na neno la Mungu ukilisoma nasema kuna vitu vingine havipatikani pasipo kufunga na kuomba. Wewe umekazana na vitu vile vile ambavyo vinapatikana bila kufunga. Haujataka kuvitafuta vile ambavyo havipatikani mpaka ufunge na uombe. Try that. Hallelujah. Try that. Sisi tunakwambia we are telling you kwa sababu ni experience ambazo zipo. Na sio kwamba eti ni walokole wa miaka na miaka. No. Kuna shuleni, madarasani kuna wanafunzi ambao anaamua kuhakikisha yuko na bidii, ana juhudi mpaka anarushwa darasa pa hichi kichwa sio cha kawaida. Mimi ndio nimwambia Yesu, darasani waga kuna wanafunzi wanakuaga wanajiita na IQ kubwa kubwa kweli kweli. Kwenye ulimwengu wa leo, let me be the one. Unirushe tu pa, unirushe tu pa, unirushe tu pa. Haleluya. Narushwa mimi nyie. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa ambako wana mioyo ile, haka kamekuja juzi, sijaja juzi. Haleluya. Hii nimekuja juzi lakini IQ yangu ya kiroho sio ndogo. Haleluya. Na maanisha I'm speaking what I mean. Kwa sababu gani? Nimeamua kutokuwa mvivu. Nimeamua kuzama zaidi. Nimeamua kuua mwili wangu kwa ajili ya Bwana. Tabia zote za mwilini. Namwambia Roho Bwana, kama kuna chochote kinachozuia, sawazisha. I'm here, your daughter. I'm ready for everything. Tell me. Sasa wewe mpaka uje ubembelezwe. Unajua, funga basi hata masaa 6. Uanzie saa 6. Ikishindikana ukashinda kabisa, ishia saa 3 asubuhi. Lini utakuja kufika? Haleluya. Lini utafika? Tunabembelezana kwa staili hiyo. Masaa 6 tu yenyewe. Watoto wadogo wale pale. Nawaambia funga masaa 6 na anafunga. Wewe mtu mzima. Oh, tumbo lilishatanuka. Nilijifungua mtoto wa kwanza, tumbo likatanuka. Sasa kwa hiyo ikifika saa 6 tu pana parangana humu ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatawala wengine, tutakuwa tunawaangalia. Mimi lakini natawala pamoja na Kristo. Haleluya. Neno zuri sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri.
Damu ipite, damu, damu, utosi mpaka unyayo.
Zama zaidi.
Tunapiga kwa jina la Yesu.
Tunapiga, tunapiga.
Piga, achia, angusha, tunapiga kwa jina la Yesu.
Sijaona watu wakipiga. Tunaziangusha. Kamata moto. Kamata moto. Piga.
Malaika vuta kwenye magereza, kwenye magereza tunawatoa, kwenye magereza tunabomoa, tunapiga kwa jina la Yesu.
Unatoka. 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 Sharaba baba baba baba. Tunavunja. Tunapasua. Tunang'oa.
Kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Mtakatifu, ipite, ipite. Holy Ghost, Holy Ghost.